Stori nyingine kubwa kutoka Bongo ni kuhusiana na mwanamuziki mkongwe wa dance, namzungumzia Ali Choki ambaye hivi karibuni kumekuwa kuna story Extra Bongo inarudi tena, na zilianza kuvuma kwenye kipindi cha sikukuu ya Pasaka, unakumbuka eh? So baadhi ya kumbi za starehe zilikuwa zimeweka matangazo kwamba Ali Choki huenda angeperform na kuirudisha bendi ya Extra Bongo. Kinywaji ndio kingekuwa kiingilio chako, yani kiingilio ni kinywaji, unanunua kinywaji afu unaingia kumwangalia Ali Choki na bendi yake ya Extra Bongo, kina Grayson Semsekwa kipindi kile, tatu mara tatu, you know that. So hii story ikabidi tumtafute Ali Choki, anazungumza vipi huu mchongo? Je, Extra Bongo ipo tena inarudi kufanya kazi au ni aje? So kamera za ENEWS zikamnyaka Ali Choki na amezungumzia huu mchongo live.
Extra Bongo. Yeah, ile ilikuwa ni katika harakati za sikukuu tu. Sikukuu nisingeweza kutumia jina kama Ali Choki peke yake, wakati lile jina lipo na watu wanalitambua. Kwa hiyo ilivyokuwa sikukuu ya kwanza nimetumia ile ya mkesha, vile vile ile Pasaka yenyewe nimetumia jina lile, lakini si kwa maana kwamba ndio inarudi rasmi, hapana. Siwezi kurudisha, nilishasema kwamba siwezi kurudisha bendi kwa mara nyingine tena, endapo nisharudisha bendi karibu mara mbili. Hii mara ya tatu hii, wacha kwanza na mimi niangalie familia yangu na maisha yangu, kwa sababu unajua wapenzi au tuseme washabiki huwa wanaona tu kitu kipo, lakini support inakuwa ni ndogo sana. Support yao ni ya maneno. Umeona? Sasa support ya maneno haiwezi kukusaidia wewe ukaweza kunufaika kwa lile jambo. Na biashara yoyote ni faida. Hamna mtu ambaye anawekeza pesa akakosa kupata faida. Ukikosa faida basi angalia biashara nyingine, usilazimishe biashara. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba biashara hii nilishaifanya mara mbili. Kwa hiyo nilichoambulia ni hasara tu. Kwa hiyo mimi ninachoangalia ni kwamba sasa hivi nataka na mimi vile vile nikae, nifanye mambo yangu, niwe na familia yangu, familia nayo iweze kuna nini. Sasa sometimes unashindwa hata kuiita familia yako kukaa nayo kwa sababu unaendesha bendi. Sasa ile inakuwa sio jambo zuri. Kwa kweli nahitaji sana niweze ku relax kwanza. Una relax kwanza. Mfano kama hivi unafanya project zako za kawaida, lakini ambazo baadaye zitakuingizia wewe na kile kipato hata kama ni kidogo. Lakini ukitumia kikubwa saizi, ina maana kwamba saizi inatakiwa uwatafute wanamuziki. Sometime unaenda kuperform sehemu, unatoa na pesa zako za mfukoni. Umeona? Kwa sababu unaweza kukuta umelipwa labda 600,000, 700,000. Vyombo na vikodi karibu 300,000. Umeona? Wanamuziki wale uwalipe kila mtu posho yake, wanakuwa wanamuziki labda karibu 10 au 12. Kwa 30,000 au 40 40 unamaliza karibu 400,000 pale.
Watu wameona mabango yakizungumza kiingilio kinywaji.
Hakuna bendi ambayo imepiga kwa kiingilio cha pesa. Bendi nyingi zimekodiwa. Unajua kiingilio kinywaji iko anajua yeye mwenye klabu. Umeelewa? Lakini mimi nikishakodishwa na nimeona kwamba kuna maslahi, ya nini nihangaike mimi kukaa mlangoni? Na ya nini nihangaike kufanya matangazo ya nguvu ambayo yatakosti pesa nyingi? Lakini yule ambaye amekodi show yako, amekulipa na umeenda pale umemfanyia show, ni vizuri tu, kwa sababu kila kitu kina makubaliano. Kama ungekaa mlangoni ungepata 700,000 800,000, ni zile zile ambazo yeye ambazo amekulipa. Kwa hiyo vitu kama vile watu wasiangalie sana kinywaji. Hata kile kinywaji pale kimepandishwa bei.
Kwa ile ahadi yetu inabidi niitimize, na ikiwezekana hata ndoa tuifunge.